Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Krista Modesti, kwetu ni Kagera, ila nilikuja huku kimasomo. Nimemaliza mwaka jana. Kwa bahati nzuri nilikaa kama mwezi mmoja hivi nikapata sehemu ya kuwa nafanya kazi. Nilifanya, lakini katika mazingira ya kutatanisha, mwezi wa 7 nikaambiwa tu kazi imeisha. Yaani kazi ikaisha tu ghafla. Nikakaa tu sielewi nifanye nini, naomba kazi huko wanakwambia sisi hatuna uhitaji wa mfanyakazi. Nikakaa huko, kuna ndugu yangu nikakaa. Baada ya muda sasa, huyu mamangu mdogo alikuja kuuguza mtoto wake huko. Nikasema hebu niende nikamuone huko anakokaa, na walikuwa wamefikia maeneo ya huko, maeneo ya hapo chini tu huko container. Nikasema niende kuwaona. Wakasema sisi tunasali kanisa fulani la Kirokole. Nilikuwa siamini sana hapo. Nikasema basi mimi naenda hilo huko kanisani kuwasindikiza, kuwapa company.
Kwa hiyo ulienda kuwapa company.
Nisema hebu niende kuwapa company tu hivyo na mtoto wake.
Ndio.
Tukafika hapa. Yaani tulifika nafikiri kwenye Alhamisi, kwa Jumapili yake nikafika hapa tukasali. Nilikuwa nina shida. Yaani nilikuwa naumwa tumbo tangu zamani sana hadi nikahisi, yaani ile hadi unakubali ugonjwa unasema mimi huwa naumwa tumbo. Nilikuwa na hiyo hali, nikawa naona ni kawaida. Na shida nyingine nyingine. Lakini baada ya kutoka pale ile Jumapili, ile wiki iliyoanza, ugonjwa uliisha kabisa na nilipata kazi wiki ile ile.
Pigia Yesu makofi mengi.
Wiki ile ile niliweza kupata hiyo miujiza. Nikaja Jumapili nyingine sikuweza kushuhudia. Nikaa nahisi kama aibu, nasema mimi ninyamaze tu. Lakini naona ni vyema kushuhudia. Mwingine anaweza akaona ni kwa namna gani miujiza inatendeka.
Sifa na utukufu kwa nani? Kwa Bwana. Sifa na yani iko hivi, wakati mwingine tusiogope kushuhudia. Unapomshuhudia Mungu unamwaibisha nani? Shetani.